Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Na maana uendelee kujifunza kutoka kwangu, maana mimi ni rafiki mshauri. Hapa tunakwenda kuona tabia za mtu ambaye unaishi naye, ina maana kama mume wako ama mke wako. Akifanya mambo haya, hata kama anasema mrudiane, usikubali. Kwa sababu unaweza ukamsamehe mtu lakini usiishi naye. Unaweza ukachukulia poa lakini usichukue maamuzi ya kurudiana na mtu fulani. Naomba unielewe vizuri. Mwanamme ama mwanamke ambaye baada ya kuachana ama baada ya kutengana anatoa siri za ndani kuzipeleka nje, huyo ni adui sana. Kwa sababu ninachokijua, baada ya kutengana, baada ya kuachana, yako maisha. Kwa nini kuharibiana wakati watu mnaweza mkachukua maamuzi? Tayari ni watu wazima, mnaelewa mnachokifanya, hamjalazimishwa na mtu. Kwa nini mmoja kati yenu anataka kumharibia mwingine? Kwa sababu ikiwa bado alikuwa anahitaji, kwa nini aliruhusu hayo yatokee ili waje watengane? Ni kusema kwamba hii hali inaweza ikatokea, iwe kwa upande wa mwanamume, upande wa mwanamke. Anachokifanya ni kwamba kila anapojaribu kutafuta mahusiano mapya, kauli aliyo nayo mdomoni ni kwamba anamuongelea mwenzake. Ni njia ambayo anaitumia kwa ajili ya kurahisisha sijui kuingia kwenye mahusiano mapya. Ni njia anayoitumia ili watu wamuone yeye ndo mzuri, lakini yule mwenzake ndo mbaya zaidi. Inawezekana mnaishi kwenye ndoa, lakini kila mtu anajua madhaifu ya mwenzake. Inawezekanaje wewe mwanamume, inawezekanaje wewe mwanamke uwe na ujasiri wa kuanza kuongea mambo ya ndani? Awe mwanamume, oh, mke wangu alikuwa ajui. Awe mwanamke, oh, mume wangu sio mwanamume. Haya yote ya nini? Ulipoenda ukikaa kimya, hujui kwamba utakuwa umejenga heshima yako. Huyu aliyebaki naye akikaa kimya, hujui kwamba atakuwa amejenga heshima yake, kwa sababu siri za ndani hazikosi, zipo, na ndiyo maana inaitwa nyumba. Lakini mtu mwenye tabia hii, hata kama mngekuja mfike mahali kwamba mtatengeneza muendelee na maisha yenu, mtu kama huyu usimkubalie. Usikubali, usikubali, hata kama angejitetea namna gani, usikubali kurudiana naye kwa sababu hana siri. Mambo ya ndani yanatakiwa kuwa siri ya wale ambao walioshuhudia. Ukiwa unayatoa nje, unawapelekea watu faida ambayo haina mantiki yoyote. Ndugu zangu, Nawashauri kuna watu wa kuepuka katika maisha. Namba mbili ni mtu ambaye anayesubiri wewe umpe mgongo alafu awe anakuongelea nyuma. Ni mtu ambaye ukishamgundua katika maisha yako, weka distance. Narudia tena, kumsamehe mtu haimaanishi kwamba ni lazima ukae naye. No, unaweza ukamsamehe mtu moyoni, una baya naye, lakini unamwepuka kwa sababu mengine yasitokee. Nimepeleka ujumbe huu kwa watu waweze kujifunza kwamba kutengana sio sababu ya kuongelea madhaifu ya yule uliokuwa naye. Ili kuendelea kuchunga heshima yako, ni lazima ukae kimya, tafuta unachokitaka na endeleza maisha, kuliko kukaa kumwongelea mtu mwingine kwa ajili ya wewe uonekane kwamba wewe ndiye bora. Mungu akubariki sana.